Alikuwa anaongoza maandamano. Na kusema ukweli, watu wa kuongoza maandamano wanatokanga tu Siaya. Raila Amolo Odinga ametuongoza maandamano since 1997. Si anatoka Siaya? Kwani James Orengo akichukua kutoka Siaya kwa Raila Amolo Odinga kuna ubaya gani? Sasa sisi tunasema hivi, James Orengo, wewe tuongoze maandamano kwa sababu viongozi wa kuongoza maandamano wametokanga tu Siaya. Na sisi tuko tayari kutembea na wewe kwa sababu wewe ndio mtu mzuri, sasa tumeona. Na wewe kesho wewe ndio unafaa uitisha maandamano, useme Tuesday tunaenda maandamano, tutatoka sisi wote na tutaenda maandamano, kwa sababu umesikia mtu kutoka Migori ameongoza maandamano? Umesikia mtu kutoka Kisumu ameongoza maandamano? Ni Siaya.
Wapi?
Sasa nao watu wanasema Siaya ndio ni kijiji na viongozi wapape wametoka Siaya. Ona, Raila ametoka Siaya, viongozi wote wakubwa wakubwa wametoka Siaya. Sasa hao viongozi wakubwa ndio tunafaa kuclaim, si Orengo. Orengo ako tu sawa. Orengo, wewe kazi yako kama unakunywa chang'aa, wewe kunywa, kwani ni kuna shida gani? Hiyo ndio kazi tumekuchagua, na kama ni hiyo, wewe fanya hiyo kazi. Kama ni kujenga hiyo Siaya, Raila alikuwa hapo, angejenga hiyo Siaya. Baba ya Raila Amolo Odinga ametoka Siaya, angejenga kabla ya wewe. Kwani mbona wewe tu sasa wanakulazimisha uchenge Siaya? Bwana, sasa hiyo Oburu ndio huyu sasa analala kwa Senate. Anaamusha kama debate imeisha. Hadi saa hii ndio mnatuambia sasa Oburu anaweza jenga Siaya?
Ajenge wapi?
Anaweza amushwa kwa debate kama debate imeisha. Wewe unatuambia ati Siaya James Orengo aende nyumbani.
Hakuna information masaa hii.
Bwana Orengo ni two term. Hata Orengo akitaka president tutampigia kura.
Saa hii ni mtu anaongea.
Kwani kuna ubaya gani?
Orengo.
Sisi tumesema hivi kama timu Sifuna, timu Orengo, timu Babu. Kama Sifuna ataekelea Orengo mkono, tuko na yeye. Kama Orengo ataekelea Sifuna mkono, tuko na yeye. Sisi hatuna ubaguzi, lakini ile ubaguzi iko nayo ni watu wa tuta, wale wamechochewa na Ruto kidogo kidogo. Na sisi tunawaambia hivi, watu wanaongea maandamano hadi jana iko kwa successful. Kama mliona vizuri jana town, jana ilikuwa tu pikipiki za Orengo peke yake, na biashara zote Kikuyu walikuwa wamefunga, wameenda na vitu zao Central. Sasa maandamano ilikuwa successful. Sisi tunasema hivi, hakuna kitu yoyote ilifanyika jana, na hiyo ndio maandamano. Hata Raila alikuwa anafunga maandamano, hakuna kitu ilikuwa inafanyika, na watu walikuwa wanasema maandamano imefanyika. Nyinyi watu wa Kisumu mnadanganywa na huyu Gladys Wanga. Huyu Gladys Wanga atawaweka kwa shimo. Fuateni tu huyu Gladys Wanga, lakini iko siku moja mtakuja kukumbuka huyu James Orengo ndio maana kuliko Gladys Wanga. James Orengo ni akona very important kuliko nani huyu Gladys Wanga. Na mimi nataka kumaliza nikisema hivi. Nasikia Oburu amesema ati anashukuru watu wa Kisumu ati kwa hawakutokeleza kwa barabara. Oburu, wewe jana ulikuwa umelala, hata hujui nchi ilikuwa inaendelea aje. Tulikuamsha kama maandamano imeisha. Kisumu waliandamana, wewe Oburu waliandamana.
Si.